Nilikuambia na nilikuahidi kwamba tutakuwa na Mwalimu Edwin siku hii ya leo hapa. Tuna mengi kabisa ya kuendelea kujifunza kutoka kwake, na ni mmoja kati ya walimu ambao mimi napenda mafundisho yake kwa sababu tumepata pia nafasi nzuri ya kukutana naye kwenye kipindi cha saikolojia, tukazungumza naye pale, lakini nikasema tujamaliza hapa bwana mwalimu, sisi tunakuhitaji tupate muda wa kuzungumza na wewe kama vijana. Vijana tunamaliza mwaka, ukiachana pia na vijana kumaliza mwaka, tunaenda kuanza mwaka. Vijana tuna mengi kabisa ya kuendelea kufanya. Mwalimu Edwin, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, ninashukuru sana kwa siku ya leo kuwepo tena mahala hapa, kwamba ni kama vile sasa unakuwa ni utamaduni wetu.
Ndio.
Ehe. Na kazi yetu kubwa ni kuelimisha vijana na kuwahamasisha watu wote katika nchi ili waweze kuwa na mtazamo chanya juu ya maisha.
Sawa kabisa.
Na kuwa na mtazamo chanya juu ya maisha, kufikia hatua kwamba zile tabia za kulalamikia serikali, za kulalamika kila kona, wewe ukiwa kama kijana, ukiwa kama binadamu mwenye akili timamu, unachotakiwa kufanya sasa ni kuwa na maazimio. Ehe. Na maisha yoyote ya mwanadamu ili yaweze kuendelea ni lazima uwe na maazimio.
Maadhimio.
Ndiyo.
Umegusia zaidi ya mara mbili hapo, adhimio, adhimio, adhimio.
Ndiyo.
Adhimio ni nini? Azimio.
Vizuri sana na nashukuru sana ndugu mtangazaji. Nikiongelea kuhusiana na azimio. Azimio ni mpango wa mwongozo maalum ambao mwanadamu anatakiwa kuwa nao. Yawezekana wewe ni mfanyabiashara, yawezekana wewe ni mwajiliwa, lakini je, una mpango kazi?
Sawa.
Kwa sababu mtu yoyote anayetaka kufika kwenye malengo katika maisha ni lazima awe na mpango kazi kamili. Ndio maana huo mpango kazi sasa kule Waingereza wenzetu wanaita resolution of the year. Sisi hapa tunaita mpango au azimio
Na hapo nadhani la mwaka fulani.
la mwaka. Ndio.
Kuna unawezekana kuna ile tunasemaga mpango kazi wa muda mfupi, sijui muda mrefu na nini, au kuna na muda mwaka mzima, vinatofautianaje
Yote inakuwa ndani ya azimio, kwa sababu yote ni mipango yako, na mipango hiyo inaweza ikawa aidha ni ya muda mfupi au ya muda mrefu.
ndani ya azimio? Aha.
Lakini cha msingi tu ambacho mtu anatakiwa kufahamu kwamba azimio ni mwongozo maalum ambaye mtu binafsi ameutengeneza ili kujua kwamba anaanza na lipi na atamaliza na lipi.
Sasa hapo Mwalimu Edwin, kila mtu anapaswa kuwa na adhimio.
Ndiyo. Ndio maana siku moja nilijaribu kuongea na jamaa yangu mmoja na alizungumza. Watu wengine wanakuwa mara ukimuona anatembea ana diary, anatembea ana Biblia, ni kitu cha msingi ambacho kila mtu anatakiwa kujua na kila familia inatakiwa kujua. Kuwa na maazimio ni jambo la msingi sana, na ndio maana kipindi kile cha nyuma nilikuwa nikifundisha mambo ya biashara. Biashara yoyote au ufanisi wote wa kazi lazima uwe na maazimio maalum.
Ndio.
Ukiona kwamba wewe uko kazini, alafu hakuna hata mtu, umeenda likizo, hakuna hata mtu anayekupigia simu wa ofisini kujua wajibu wako pale, kujua umuhimu wako pale, ina maana kwamba wewe kuna kitu fulani umekosa. Ina maana hauna ufanisi wa kutosha katika utendaji wako wa kazi. Na hii inatokana na nini? Kwamba wewe hauna maazimio yoyote. Mtu yoyote mwenye maazimio kila siku yeye anawaza ni namna gani ya kuimprove, ya kufanya kitu kipya, na hicho ndicho kinaletea kwamba na kuonekana kwamba utendaji wako wa kazi unakuwa ni utendaji ambao imara zaidi na wa ufanisi zaidi na wa kupendwa zaidi mahala popote pale, iwe kwenye biashara, iwe kazini. Na hawa watu mara nyingi ndio watu ambao wanafanikiwa katika maisha yao. Ndiyo.
Sasa hapo kama mimi binafsi kijana mwenzangu tunazungumza hapa leo, tunawekeana mkazo na kukumbushana kuhusiana na umuhimu wa adhimio, adhimio lenyewe, adhimio ni nini na kadhalika.
Ndiyo.
Inawezekana kama mimi binafsi napaswa kuwa na adhimio, vipi taasisi na vitu vingine ni sehemu ambayo pia na wenyewe wanapaswa kuwa na adhimio, au ni tayari wenyewe ni taasisi wanajiendesha, ikoje hizi?
Na uhalisia tu uko wazi.
Ne.
Hata serikali unavyoiona, ndio maana Kuna dira ya mwaka 2025, sawa?
Na hapo ndo tunapata maana dira ikoje?
25 dira ikoje?
Mama Samia huwa anazungumza.
Hiyo ndio maana hata kwamba Mama Samia mwenyewe kwenye serikali yake ana mpango kazi kutoka kuanzia kipindi cha nyuma alipochukua madaraka, kabla hajawa rais kulikuwa na mpango kazi, na pia kuna maazimio hata ya chama pia.
Sawa sawa.
Sera ya CCM inasemaje? Sera ya Chadema inasemaje?
Sawa sawa.
Maazimio yao wanaita dira. Ndio maana halisi ya azimio.
Sawa kabisa. Msikilizaji, unaweza ukazungumza nasi kwa namba 0735787820 ukauliza. Tunazungumza siku ya leo kuhusiana na adhimio la 2025. Ukiwa kama kijana mwenzangu, tunapata muda mzuri basi kukumbushana kwa namna moja au nyingine. Kama una swali na unatamani kufahamu kwa ukubwa zaidi, namba ni 0735787820. Kipindi hewani ni Saturday Crush. Tunakutana hapa kila Jumamosi kuhakikisha kwamba weekend yako inakuwa nzuri na yenye umuhimu mkubwa kabisa. Tufahamu basi sasa mimi ambaye sina unajua kuna wengine hata adhimio hajui, hana, lakini kuna mwingine pia ana adhimio lakini haelewi hata umuhimu wake ni nini, au wote wawili pia inawezekana kwa namna moja au nyingine wanahitaji kufahamu pia umuhimu wa ile adhimio ni nini.
Ndio. Ndio.
Mimi mpaka nifikia tu napanga na bwana 2025 nina A, B na C nataka nifikie, au na adhimio hili na hili, au na mipango hichi na kadhalika. Nataka kwanza nifahamu umuhimu wa kitu fulani. Hebu tupitishe hapo.
Okay, ndugu mtangazaji, kitu ambacho ninachoweza kusema ni kitu kimoja tu. Na hapa nilishawahi kukieleza kwenye kipindi cha biashara kwamba kwa nini matokeo ya watu wengi yamekuwa ni kidogo sana, kwa maana kwamba ni mafanikio. Watu wengi wa leo wanaokuwa wanaishi au baadhi ya asilimia kubwa ya watu hawaendani na mipango waliokuwa nayo. Ndio maana unakuta kwamba matokeo yao au mafanikio yao ni kidogo sana. Na kuna mtu mwingine amefika mbali zaidi, amewaza kufikia kwamba aidha pale alipo, aidha yuko kijiji cha Iringa au kijiji cha wapi, anaamini kwamba akienda Dar es Salaam ndo anafanikiwa.
Sawa.
Lakini hata ukienda kule kama hauna maazimio maalum, wewe utabaki tu kuwa mtu wa shida na kuhangaika.
Unakuwa umeenda kuzurura sasa.
Unakuwa umeenda kuzurura. Lakini ukienda kwa mpango kazi maalum, ukiwa na azimio maalum la kuendesha maisha yako, la kutoka hatua moja kwenda nyingine, hii itakufanya wewe uweze kufanikiwa haraka sana na kiurahisi sana kwenye maisha.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi hapo tunapata nafasi nzuri ya kufahamu umuhimu sasa. Kwa nini sasa mimi niwe na maadhimio kwenye safari yangu ya maisha? Na msikilizaji, nimeona kuna mwingine anapiga simu hapa, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi tu, nitausoma hapa. Huyu anaitwa Mwalimu Edwin, tuko naye siku ya leo. Unatamani pia tuzungumze nini katika nyakati zijazo, pia tutakupa nafasi na fursa hiyo kuweza kusema nasi. Lakini kwa muda huu tunazungumza kuhusiana na adhimio la mwaka 2024, 25.
25, 2025.
2025. Tupitishe hapo katika umuhimu wake.
Okay, ninashukuru sana ndugu mtangazaji. Kipindi hiki ni kipindi maalum kabisa, na ukiangalia sasa hivi tuko mwishoni kabisa mwa mwaka na tunaenda kuanza mwaka mpya.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wanatakiwa kufahamu kwamba kuna changamoto mbalimbali alizokuwa amepita kipindi cha nyuma. Sasa anapokuja kuanza mwaka mpya lazima awe na azimio kwa ajili ya mwaka 2025. Okay, nini umuhimu wa maazimio? Kwanza, unafikia kwenye mafanikio kwa sababu utakuwa umeweka lengo fulani na lile lengo kulifanyia kazi. Ndipo utakapokuwa unaendelea kulifanyia kazi lile lengo, ndipo utapoweza kufanikiwa kwenye maisha yako. Yawezekana mahala pa kazi, yawezekana kwenye biashara, na wengi wameferi pia kwenye biashara kwa sababu hawana mpango wa hayo maazimio ambayo tunayokuwa tunayazungumza.
Maadhimio.
Lakini pia ukumbuke kwamba kwenye maisha yoyote ukiwa hauna mpangilio wowote au ukiwa hauna mpango kazi wowote, wewe hauna tofauti na mnyama ambaye anasubiri kutolewa kwenye zizi, aidha kupelekwa malishoni au anayesubiri apakuliwe chakula awekewe.
Una utaratibu wako.
Huna tofauti.
Shida hiyo.
Matokeo yake sasa, wewe ushawahi kuona akili za mnyama zinakuwa au zinajiongeza? Kwa hiyo ndivyo hivyo kwamba mwanadamu usipokuwa na mipangilio kwenye maisha yako, kinachokuwa kinakuja kutokea ndicho hicho sasa.
Anasubiri.
Lakini pia azimio linakuweza kukufanya wewe ukawa kwenye malengo, kwa maana kwamba utasimamia kile ambacho umekiandaa. Unasema kwamba mwaka huu naenda kuanza biashara ya kuku.
Mm.
Okay, utajua kwamba hao kuku utakuwa unawachukulia wapi na soko lako utatafuta. Kwa hiyo azimio la kwanza tayari umeshaanzisha kwamba mimi nitaanza Januari inapofika nitadili na biashara ya kuku. Lakini pia umuhimu mwingine wa kuweka azimio ni kufikia hatua ya kushughulika na jambo lile.
Mm.
Ndio umuhimu wa azimio, kwamba lile jambo lenyewe jinsi lilivyo ni lazima ushughulike nalo. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo ukiwa na azimio lazima utakuwa na nidhamu katika utendaji wa kazi yako. Kama wewe ni mfanyabiashara, lazima utaheshimu wateja wako, lazima utawajua wateja wako kwamba wanahitaji vitu gani. Hali kadhalika hata pia ukiwa kwenye maisha ya ajira, utaweka nidhamu kazini, utaweka nidhamu kwa mabosi wako, kwa maana kwamba ndio unajua kwamba utapokea maelekezo kutoka kwa bosi wako, na hicho ndicho kitafanya kwamba wewe uweze kufanikiwa na kuwa na nidhamu vizuri katika utendaji wako wa kazi. Lakini pia kuna kitu kingine, unapokuwa unaweka azimio katika utendaji, utakuwa uko tayari zaidi kutambua makosa gani ambayo ulikuwa umefanya na kitu gani cha kufanya ili uweze kujirekebisha katika utendaji wako wa kazi au katika biashara au katika mahala popote pale ulipo.
Mm.
Ila kingine pia ambacho kinaweza kuendelea kwamba kadiri unavyokuwa na maazimio maalum, maazimio yanapokuwa yanatimia, unaongeza furaha katika maisha yako, kitu ambacho watu wengi sana wanakuwa hawajui. Kwa hiyo mpango kazi au azimio katika maisha ya mwanadamu ni kitu muhimu sana.
Mm.
Na kuna watu wengine wengi tu wako frustrated kwa sababu wanapokuwa na mambo, leo amegusa hiki, kesho amegusa kile, kesho kutwa kile, matokeo yake mwisho wa siku anakuwa amemaliza mwaka hajafanikiwa hata jambo moja. Nini kinatokea? Anakuwa hana amani, anakuwa hana furaha, anajiona kama vile yeye hawezi tena, anapoteza tumaini.
Anapoteza tumaini.
Kwa hiyo umuhimu mojawapo wa azimio pia ni kuongeza tumaini na kujitia motisha katika utendaji. Ndipo hapa inaongezeka furaha ya mwanadamu, inaongezeka furaha katika ndoa, inaongezeka uchumi wako ukiwa unaongezeka, we mwenyewe muda wote unajikuta kwamba uko na furaha.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hii haijalishi kwamba uko eneo gani. Popote pale ulipo, ukiwa na mbinu kama hizi, ukiwa na mipango kazi, mafanikio ni lazima yakujie.
Sawa kabisa.
Ndiyo.
Mm. Tuendelee.
Ndiyo. Kuna kitu kingine, kujitathmini.
Mm.
Hiyo nafikiri nimeongea pia.
Mm.
Unapokuwa na mpango kazi, unakuwa ni rahisi zaidi kujitathmini kwamba okay, kipindi hiki nimeishi kazini, je, nimeongezeka? Kwa maana gani? Kwamba kazini hata bosi amesema bwana, nimefurahia kazi yako kwa kipindi hiki, si ndio eh?
Mm.
Sasa ukiwa hauna maazimio, haya yote hayawezi kutimia. Mwisho wa siku unakaa kazini, unaona kama vile watu wanakuchukia kazini, kumbe wewe mwenyewe umekosa ubunifu na ufanisi wa kutosha ili uweze kufika kwenye ngazi za juu zaidi au kwenye utendaji mzuri zaidi katika kazi.
Mafanikio yako. Mm. Mm.
Ehe. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
Sawa kabisa. Kuna ndugu yangu hapa anauliza kasema akasema azimio ni moja kati ya jambo muhimu kwenye safari ya maisha, na akasema kwamba yeye anauliza ikiwa alipanga mipango kwa mwaka 2024 na ikagoma, je, anaruhusiwa kuibeba mipango hiyo kwa kuelekea 2025 ikiwa kama sehemu ya azimio?
Ni kweli. Ndiyo. Uwezekano upo, lakini pia ukiwa umetambua kwamba wapi ulikosea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukijua changamoto iliyokukabili mwaka 2024, Ina maana kwamba tayari utakuwa umeweza kupata mbinu za kuweza kutatua hilo jambo na kuweza kutimia kufikia kwenye hatima yako 2025. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana.
Sawa kabisa. Sasa na hii nadhani inakuja pia hata wakati unatolewa umuhimu ukasema kuna umuhimu wa kujitathmini.
Ndiyo. Wa kujitathmini.
Kwa hiyo ukishajitathmini uone ulipofikia, inakupa nafasi pia uone 2025 unaanza kwa gia ipi.
Ndiyo. Unaanza vipi? Unaanza vipi? Lakini siri kubwa kabisa ya watu ili maazimio yaweze kutimia na hatimaye kujenga furaha katika maisha yake ni kuingia kwenye utendaji. Mara nyingi sana, siku moja tulikuwa hapa na daktari na Mheshimiwa Mwalefu, tuliongea hapa kwamba watu wengi wamekuwa mafundi sana kwenye kuongea kushinda kutenda jambo.
Ndio. Ya kutenda.
Kwa sababu gani? Ukiingia kwenye utendaji unatumia energy kubwa sana, while kwenye kuongea unatumia energy kidogo. Wakati huo unaongea umeweka soda hapa, umeweka miguu kwenye makochi, ni vitu vya namna hiyo.
Rahisi tu.
Unaona? Ndio hiyo sasa ndio inaletea kwamba maazimio mengi yanakuwa hayatimii katika jamii tofauti tofauti.
Sawa kabisa. Sasa mwalimu Edwin, hebu tuambie kwa tathmini au mtazamo wako pia ukiwa kama mwalimu na nafasi ambayo pia umepata kujifunza na kutembelea katika maofisi mbalimbali na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Hivi unafikiri kwa sisi wanadamu, hasa sisi vijana katika kipindi hichi,
Ndio. Ndio.
kwa nini tunashindwa kuwa na maadhimio? Ipi ni sababu kwa unachokiona?
Sababu kubwa ni kitu kimoja. Kama mtu anajua wewe umezaliwa duniani, umezaliwa hapa duniani, cha kwanza unachotakiwa kujua kwamba wewe ni mtu kamili kabisa uliokuwa umekamilika na una maisha na unatakiwa kuishi.
Ne.
Sasa kuishi manake ni nini? Watu wengi wanakimbia changamoto. Maisha yenyewe, ukiongelea maisha ni changamoto. Hata Yesu mwenyewe alipita kwenye changamoto ili kutupa sisi wokovu. Sasa ile manake si, ile sisi ilifanyika kama ni mbegu. Unajua kwamba ikafa ikaja ikaota. Ina maana sisi tunaishi kwenye uokovu kwa sababu gani? Kwa sababu yuko mtu ambaye, yuko Mungu ambaye yuko aliyosababisha kwamba sisi leo tuendelee kuwa hai na tuwe kwenye uokovu.
Kuwa sisi tuko hapa. Sasa.
Unaona? Sasa wewe umezaliwa binadamu, alafu una haki ya kuishi kwanza ni ya kwako. Na ili wewe uweze kuishi lazima ufanye kazi. Hata vitabu vya Mungu vinasema hivyo kwamba wewe huwezi kuishi tu unaishi. Nilishatolea mfano hapa mmojawapo, ndugu mtangazaji, kwamba mtu anayeishi bila kuwa na mwongozo maalum hana tofauti na mnyama ambaye asubuhi anatakiwa aidha atolewe kwenye zizi na kwenda kupelekwa malishoni, na atakula malisho, haijalishi hayo malisho ni masafi au machafu. Kwa sababu kuna mahala ambapo leo nitaongea kidogo maneno magumu.
Karibu.
Kuna mahala ambapo mtu amepita amekojoa, sivyo? Lakini ng'ombe akiona yale majani anakula. Sasa hakuna mwanadamu wa namna hiyo. Ndio maana kitu ambacho kinachotokea, watu wengi wa leo wamebaki kulalamika kuhusiana na serikali. Serikali haiwezi kuja nyumbani kwako na kukupa wewe pesa. Serikali haiwezi kukuletea wewe fursa kama wewe hauko tayari kuitengeneza hiyo fursa. Fursa zinatengenezwa brother. Unajua eh? Sasa watu wengi hawako hiyo tayari, kwa sababu kubwa kwamba watu wanakimbia changamoto katika maisha. Kipindi maisha yenyewe ni changamoto. Jiulize mzazi wako tokea alikotokea mpaka wewe kukufika, labda umemaliza university, labda uko hapo ulipo mpaka umeoa. Haijalishi kwamba umemaliza chuo kikuu au haujamaliza chuo kikuu, kwa sababu mafanikio ya maisha ya mtu yako ndani yake mwenyewe, yanatokana na mtazamo chanya ya mtu mwenyewe. Elimu ni kama vile ni njia ya kukufanya wewe kutatua changamoto ambazo unazozikabili katika aidha hiyo biashara au katika hiyo kazi.
Sawa sawa.
Lakini elimu haiwezi kukufanya wewe ukawa tajiri.
Unajua eh?
Ndiko ibadilishe sasa iwe kwenye utendaji.
Iingie kwenye utendaji.
Eh.
Siku moja niliongea hapa mifano tofauti tofauti.
Mm.
Kuna mtu ni profesa au ni daktari, sawa?
Mm.
Yeye ame specialize labda kwenye uchumi na biashara, lakini kinachokuja kutokea nini? Kwamba hana hata watu wa kuwashauri mambo haya ya uchumi na biashara. Wakati hiyo akifanya, hiyo ndo fedha yenyewe, huo ndo utajiri wenyewe ambao utamfanya sasa afike kwenye hatima yake na kila mara kuwa na furaha. Siku moja nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja, yeye ni mwalimu.
Mm.
Katika ualimu wake yuko anafundisha vizuri na ni mwalimu ana uwezo mzuri, lakini imefika likizo kama hii analalamika, I said, yani hali ngumu sana, mwezi huu wa 12 mgumu sana. Nikajaribu kumgusia tu jambo moja, nikamwambia wewe una wanafunzi wangapi? Akanambia pale shuleni tuna wanafunzi karibia 300 400. Nikamwambia okay, chukulia mfano kwamba ungetengeneza tunaita holiday package, maandalio kwa ajili ya likizo.
Mm.
Na kwa sababu wale ni wanafunzi wako, wewe usiwachaji hela kubwa. Angalia tu kwamba vile yale maandalio una print kwa shilingi ngapi, basi ukapata hata shilingi 200 200 au 300 300 au 500 500 katika yale maandalio.
Mm.
Je, katika wanafunzi labda 200, 500 mara 200 ni shilingi ngapi? Wakati ungefanya hicho kitu, ina maana kwamba ungekuja huu kipindi cha likizo ungeweza kufurahia maisha sana, kwa sababu una hela yako mfukoni, unataka unafanya unachokitaka na chochote kile kinaweza kutokea kwenye maisha.
Mm.
Matokeo yake kwamba unakuwa na amani, unakuwa unaishi maisha mazuri, unakuwa kila muda unajitia moyo. Lakini pia watu wengi wamekuwa wagumu kutaka kusoma vitu vipya. Lazima ujifunze. Yawezekana hata huyo aliyouliza kwamba uko nyuma nilifeli, yawezekana alifeli kwa sababu kwamba ile biashara aliyotaka kuanzisha yawezekana hajaipatia maarifa ya kutosha.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa anapoenda kuingia mwaka huu 2025, anatakiwa apate maarifa ya kutosha juu ya lile jambo ili liweze kumfikisha kwenye hatima yake na hatimaye aweze kufanikiwa.
Sawa. Kuna sehemu hapa ambapo utatusaidia mimi na wengine.
Ndiyo.
Kuna moja kati ya kauli ambayo mimi nimekutana nayo mara nyingi sana, nakwambia kwenye safari ya maisha ukitaka kushinda, kuna muda ikifika unashinda ukiwa kimya, lakini pia una feli ukiwa kimya, na safari yako ya maisha ikiwa kimya pia inakuwa inapendeza. Wanakuambia win in silence, lose in silence. Sasa kwenye maadhimio haya ambayo tunakuwa tunayapanga sisi binafsi, tunaruhusiwa mimi maadhimio yangu A, B, C na D, tunaruhusiwa kuwashirikisha watu wengine kuhusiana na maadhimio ambayo tuko nayo kadri ambavyo tunayapanga kuelekea 2025 au mwaka 2025.
Ndiyo. Sasa inategemea unamshirikisha kwa maana kwamba umekosa uelewa wa kutosha kwenye hicho kitu au unamshirikisha kwa maana gani. Lakini kama uelewa wa kutosha unao, kama uwezo unao, kama mtaji wako kidogo unao, unachotakiwa wewe ni kushughulika na lile jambo.
Ndio. Mm.
Huna haja ya kumshirikisha mtu. Shughulika na lile jambo, litakapopata matokeo, hata yule mwenyewe ambao ulikuwa unatamani kumshirikisha, automatic atakuona, kwa sababu ataona kila siku una furaha. Ataanza kukuuliza, ndugu yangu, mbona siku hizi una furaha sana? Unamwambia hapana, ni kawaida tu. Anasema hapana, sasa hivi ulivyo tofauti na kipindi cha nyuma.
Mm.
Kwa hiyo hata mwenyewe moja kwa moja atakuja tu kujua kwamba huyu yawezekana kuna mahala fulani amefanikiwa. Na mafanikio yenyewe yakija, hakuna mtu wa kuuliza, huwa yenyewe yapo tu.
Kama pembe la ng'ombe. Hivi ni vibaya kushirikishana maadhimio. Bwana Mwalimu Edwin, una adhimio lako unanishirikisha mimi na mimi nakushirikisha. Na wanasema miongoni mwa sehemu kwenye kuna idea nyingi juu ya maadhimio ya muda fulani ya mwaka au ya taasisi na kadhalika ni baa na kwenye sehemu wanakunywa kahawa.
wanashirikishana sana. Kuna wengine sasa wanasahau wanashirikisha mpaka idea ambazo zinabebwa na watu wengine. Kuna ubaya kushirikishana haya maadhimio?
Na hiyo ilitokea siku moja na inaendelea kutokea pia. Kuna watu ni mafundi sana wa kuongea, wanaenda sana kwenye mahoteli makubwa, wanakuja kama hapa hoteli ya St. Gaspar hapa, wanaongea mambo mazuri, lakini anaweza akawa mtu yuko pembeni tu, si ndio?
Ndio.
Akachukua zile idea, akiingia kwenye utekelezaji, unashangaa yule aliyochukua idea anafanikiwa, lakini wewe ambao ulikaa pale na ukatumia gharama kubwa na ukaongea pale, matokeo yake haujafanikiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kushirikisha jambo sio kitu kibaya, sawa? Inategemea unamshirikisha mtu kwa namna ipi, unaona eh? Lakini ukiingia kwenye utekelezaji, wewe ingia kwenye utekelezaji. Na kuna watu wengine sasa hivi wamefikia hatua moja, wamekuwa wazuri zaidi kwenye kushirikisha idea zao kwa sababu wamekuwa waoga. Kwa hiyo anafanya tathmini, je, nikimwambia huyu ataniambiaje? Je, nikimwambia huyu atanikubalia kwamba nikifanya hiki nitafanikiwa? Acha kusikiliza mawazo ya mtu. Kuna mtu mwingine ukimpa hiyo idea hataki hata kusikia kwamba kumbe huyu amepata hii idea atafanikiwa. Anafikia hatua anakukatisha tamaa. Anasema hapana, hicho kitu hakiwezekani.
Achana na hivyo vitu.
Wewe unasema unataka kuanzisha shule, utawezaje kuanzisha shule? Shule zinaanzishwa na watu mamilionea, shule zinaanzishwa na watu mabilionea.
Una hela gani wewe?
Wewe una hela gani ya kuanzisha shule? Unaona? Lakini pia ningependa kuongelea kitu kingine, kwa mfano kwenye biashara. Inategemea. Yawezekana wewe unataka kuanzisha shule. Cha kwanza una kipaji cha ufundishaji. Kwa hiyo kwa kupitia hicho kipaji cha ufundishaji wewe utakuwa ni rahisi zaidi kufanikiwa. Lakini ukikutana na mtu ambaye akianza kukushauri kwamba bana wewe hauwezi kufanikiwa kwa sababu wewe hauna mtaji, lakini wewe kipaji unacho. Unajua? Sasa hawezi kukukatisha tamaa eti kisa kwa sababu wewe hauna mtaji, lakini kipaji wewe unacho. Kwa nini usifanye kulingana na kipaji ulicho nacho? Wewe fanya. Nemes leo kwamba uko hapa, si ndio?
Ndio.
Hakikutokea hivi hivi. Hichi kitu ulikuwa na idea nacho. Ndio maana unafanya kwa ufanisi mkubwa sana. Unaelewa eh?
Ndio.
Lakini kuna mwingine ungeanza kumshirikisha asiokuwa na upendo wa dhati juu ya jambo hili, angeweza kukwambia wewe huwezi mambo ya utangazaji. Hivi unafikiri utangazaji ni kitu cha mchezo?
Niliwashirikisha watu wakaniambiaga hivyo mwanzoni.
Unaona sasa hiyo?
Nakumbuka. Aliniambia achana hivyo vitu wewe una yani mengine tumwachie Mungu.
Unaona sasa eh? Sasa kama ungelikuwa ndani yako una ile hali ya kukata tamaa, leo ungekuwa ipo hapa.
Hapana.
Leo watu wangewa wanakusikiliza. Leo watu wangewa wananufaika kwa kupitia wewe. Wasingekuwa. Lakini kwa sababu ndani yako ulikuwa na hiyo kitu, na hata yule mtu baada ya kumshirikisha ya kukushauri hivyo, baada ya wewe kuendelea na hicho kitu, ulimrudia tena kwenda kumwambia.
Hata.
Unaona sasa hiyo?
Kwa hiyo kumbe mwisho wa siku tunakumbushana kwamba maadhimio na mipango ni wewe.
Ni wewe,
Mwisho wa siku hata washirikishe kijiji kizima, tunarudi kwako wewe.
kwako wewe, na mafanikio ya mtu yoyote yako ndani ya mtu. Ndio maana naendelea kurudia sana hili swali. Vijana wengi wamemaliza vyuo vikuu, vijana wengi wamemaliza sekondari, vijana wengi wamefikia hatua wanailalamikia serikali. Serikali ina kazi kubwa sana. Serikali itengeneze amani ya hii nchi. Serikali ina watenda kazi wangapi? Iwalipe mishahara, ihakikishe maji yanakufikia, ihakikishe barabara popote pale ulipo inakufikia. Itafanya kazi ngapi? Cha msingi unachokuwa unatakiwa wewe kama kijana, lazima uwe na maazimio, na maazimio hayo yafikie hatua yaingie kwenye utekelezaji.
Chochote cha kuambia ndugu zetu wanaotutazama sasa hivi, najua pale YouTube ukienda utakutana hivi vyote tulivyovizungumza na wanatusikiliza sasa hivi kupitia masafa ya 90.8 Dodoma na 105.0. Karibu Mwalimu Edwin, tumalize, muda nao sio rafiki, mengi tutazidi kuzungumza katika muda unaofuata.
Okay, cha msingi tu ninachoweza kuzungumza kwamba tunapoenda kuanza mwaka mpya, tengeneza kitu kipya ndani ya akili yako.
Ndio.
Kwa sababu maamuzi yoyote ya mafanikio au ya kutokufanikiwa ndani yako wewe mwanadamu. Usifikie hatua ukailaumu serikali. Usifikie hatua ukalalamikia ndugu zako. Usifikie hatua ukalalamikia wazazi wako. Hapo walipokufikisha ni pakubwa mno. Kwa sababu kama wewe umekuwa mtu wa kulalamika, utaweza kumfikisha nani kwenye maisha yako? Kama wewe mwenyewe ni mtu wa kulalamika, je, mtoto wako utaweza kumfikisha kwenye hatima yake? Au utaweza kumfikisha kwenye hatua ambayo wewe umefika? Jambo la msingi ambalo linaloweza kushauri tu ni kitu kimoja. Ndugu Mtanzania, ndugu kijana mwenzangu, popote ulipo pana mafanikio. Usije ukakimbilia mahala fulani ukafikiri huko ndo utapata mafanikio. Tengeneza maazimio hapo hapo ulipo na utafanikiwa. Mambo mengine unaweza kututafuta sisi na kukushauri.
Sawa sawa.
Kwa mfano mimi namba zangu za simu za mkononi ni 0714 693450.
Karibu.
Narudia tena 0714 693450. Unaweza kututafuta, unaweza ukanitafuta nikakushauri kwenye nyanja za biashara na mfumo mzima wa maisha, kwamba ni namna gani ili mtu uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, nini unatakiwa kufanya, namna gani ili uwajibike uweze kufika kwenye hatima yako. Hicho ndo kitu cha msingi. Acha lalamikia serikali, acha lalamikia wazazi, acha lalamikia ndugu kwamba ndugu yetu fulani ni waziri, ndugu yetu fulani ni kiongozi fulani, hatusaidii. Hapana, hata yeye pale alipofika alipambana. Hata yeye pale alipofika alikuwa na mtazamo chanya, ndio maana akafika mahala pale. Kwa hiyo ndugu yangu, kijana mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, unachotakiwa sasa kufanya ni kushughulika na jambo hii. Tunaingia 2025. Acha kufeli tena, muda unakwenda. Acha kitu kwenye hii dunia. Mungu amekuleta hapa duniani ili uweze kuacha legacy yako.
Asante sana. Anaitwa Mwalimu Edwin, namba yake pia ameitaja hapo, ichukue ili basi uweze kumuuliza lolote lile, lakini pia kama kuna jambo unatamani tupate muda mzuri kulizungumza, ukamwambia Mwalimu Edwin, siku unapokuja bwana kwenye Saturday Crush, hebu tuzungumze hili, kwa maana kuna watu wanapaswa kusikia. Na basi pia tunaweza kupata muda mzuri kuendelea kuwasiliana kupitia Mwalimu Edwin, namba yake hiyo, washuhuda na watu mbalimbali wanaohitaji msaada. Pia tukawa tunakutana kupata nafasi ya kuchanganua mambo mawili matatu tukiwa pamoja kwenye kipindi chetu hichi cha Saturday Crush. Ni mwanzo mzuri, lakini pia weekend holiday hapa ambayo tuko nayo. Niseme asante kwa muda wako Mwalimu Edwin.
Ninakushukuru sana ndugu mtangazaji. Watu wafuatilie semina zetu, na huwa hapa hapa mtangazaji, huwa tunazizungumza hapa. Watu wafike kwenye mambo ya saikolojia, wafike kwenye mambo ya biashara. Siku tunaposema tarehe fulani tutakuwa na semina ya mambo ya biashara na saikolojia, jaribu kufika, utajikuta unapata vitu vipya na unainuka upya kwenye maisha yako. Hatimaye unafika kwenye hatima ya maisha yako.
Kuna mtu
Ninakushukuru sana ndugu mtangazaji.
asante sana. Kuna mtu kasema hapa samani, anaomba urudie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0714 69 34 50. Ninarudia tena 0714 69 34 50. Asanteni sana, karibuni sana.
Naitwa Nemes Michael, tulikuwa pamoja siku hii ya leo kwenye kipindi cha Saturday Crush. Tutakutana tena mimi na wewe Jumamosi ijayo. Lakini leo mengi pia utazidi kuyaona kupitia YouTube channel yetu inaitwa Mwangaza Digital. Subscribe, like, comment kwa sambamba na sisi. Asante kwa muda wako.